Mwana karibu dimbani, karibu ushuhudie shamra shamra za Yanga kukabidhiwa kombe lao. Yanga imekabidhiwa kombe hilo baada ya kulitwaa wiki iliyopita ikiwa ni zawadi kutoka kwa watani wao wa jadi Simba Sports Mnyama, ambao walikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mwadui ya Shinyanga, matokeo ambayo yalihalalisha ubingwa wa Yanga bila hata kushuka dimbani. Kabla hatujaanza kuzitazama shamra shamra za ubingwa wa Yanga, kwanza kabisa tupate burudani hii.
Napenda Yanga toto wa Jangwani, napenda Yanga toto wa Jangwani, yani hawana mpinzani. Yanga toto wa Jangwani, napenda Yanga toto wa Jangwani, napenda Yanga toto wa Jangwani, yani hawana mpinzani. Yanga toto wa Jangwani, mama toto wa Jangwani, wote mikono hewani, watoto wa Jangwani, wote mikono hewani, watoto wa Jangwani, masela mikono hewani, watoto wa Jangwani, wa mikono hewani. Yapo na mbogo ni haba, watoto wa Jangwani baba, twende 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 twende, makapelo kufunika, nimekuja kuwashika, cheza na Yanga wanatisha, nani anabisha, twende makapelo kufunika, nimekuja kuwashika, cheza.
Msaga Sumu huyo rais wa Singeli, mfalme wa Uswazi, akisema naipenda Yanga, shabiki wa damu. Na sasa tuelekee dimbani kuangalia mambo yalivyokuwa. Shamra shamra za Yanga kukabidhiwa kombe zilitanguliwa na mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya Ndanda FC ya mkoani Mtwara dhidi ya Yanga, mchezo uliomalizika kwa goli 2-2. Mchezo huo haukuwa na ushindani, kwani vilabu vyote vilikuwa vinakamilisha ratiba tu, na hata pale Ndanda ilipopata goli la kwanza, mashabiki wa Yanga walipiga makofi. Na mara baada ya mchezo huo ukawadia wasaa ama muda ambao ulikuwa ukisubiriwa na wengi, muda ambao Yanga wanakabidhiwa mwali wao ama ndoo yao. Waziri wa Uvuvi Mwigulu Nchemba ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika kukabidhi kombe hilo, na kwanza akaanza kuwavisha medali mabingwa hao. Baada ya medali sasa, Mwigulu Nchemba akamkabidhi Captain Nadir Haroub Cannavaro kombe jipya kabisa lenye thamani ya shilingi milioni 8.
Mama toto wa Jangwani, wote mikono hewani, watoto wa Jangwani, wote mikono hewani, watoto wa Jangwani, masela mikono hewani, watoto wa Jangwani, wa mikono hewani. Yapo na mbogo ni haba, watoto wa Jangwani baba, twende twende twende.
Tulia, tulia Msaga Sumu, huu sio muda wako, huu ni muda wa kufanya mahojiano na wachezaji wa klabu ya Yanga, watueleze wamepataje ubingwa huu.
Ligi ya msimu ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Yani kuona ligi tu tulizoea nani timu mbili ndio zishiriki kwenye ligi, lakini mwaka huu ilikuwa nani timu moja. Kwa hiyo ligi ilikuwa ngumu kabisa kwa jumla.
Na pia sisi tunashukuru Mungu tulichokipata. Kwa hiyo tunajipanga kwa mashindano sasa ambayo tunaenda kulindana na experience.
Msimu uliopita ulikuwa bora zaidi na kuweza kuwa mchezaji bora pamoja na mfungaji bora. Msimu huu umeshindwa kutetea nafasi yako, kwa nini labda?
Mimi naamini katika mpira chochote kinatokea, kwa sababu mwaka jana nilikuwa mchezaji bora na mfungaji bora. Pia hata mwaka huu sikuwa vibaya, ila kitu ambacho kilichonikosi na watu ambao wameona labda kama nimeshuka labda kwenye kufunga. Lakini naamini kufunga kulazimishi, na ukiangalia hata nafasi yangu ninayocheza ni nafasi ambayo ya pembeni. Kwa hiyo mimi kwangu si cha kwanza kabisa ni kutengeneza, kinachofuata ni kufunga. Kwa hiyo naamini kwa vile alivyonifundisha mwalimu na maagizo aliyonipa mwalimu, sikutaka kwenda kinyume alichoniagizia.
Unawaambia nini wana Yanga
Wazidi kuipa support timu yao, kwa sababu mimi naamini timu yetu bado ina nguvu na bado pia ukiangalia tuna mashindano mengi mbele.
kama hawana imani hivi na wewe wana Yanga?
Mimi kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana, mimi ni mchezaji, wao ni washabiki. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutumikia timu na maagizo ananipa mwalimu. Mimi sichezeshi na washabiki wala sipangi na washabiki, napangwa na mwalimu. Kwa hiyo mimi nitamsikiza mwalimu anachokitaka na nitakifanyia kazi.
Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Pia niseme kwamba nashukuru na mimi nafurahi kwa sababu tumetetea ubingwa wetu na kiukweli tulifight, tulifanya nguvu. Ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu na pia kushukuru wachezaji wenzangu na kuwashukuru wanayanga kwa ujumla. Sisi wote ilionekana kuweka pamoja na kusaidiana.
Msimu ulikuwa na misukosuko kwa upande wako, ilifikia mahala ukatimuliwa ndani ya klabu ya Simba, ndani ya klabu ya Yanga. Unazungumziaje hayo na unawaahidi nini wana Yanga sasa?
Mimi niseme kwamba hizo ni changamoto na siku zote sisi binadamu tumeumbiwa matatizo, ila sitataka kuyazungumzia sana. Nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yalitokea na yakaisha na bado niko kwenye timu. Ni kitu cha kushukuru na niseme kwamba mimi ni binadamu, naweza kuwa nimemuuzi mtu au mimi kaniuzi, tulisameana na mimi naamini aliisha.
Kusema kweli ligi sio nyepesi. Ligi ni ngumu sana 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 sana. Naamini ushirikiano wetu na umoja wetu na kuelekezana kwetu sisi katika mazuri na mabaya ndio ametufanikisha tukawepo hapa, na washabiki wetu ndio ametupa support, tunawashukuru, na viongozi wetu ndio wamezidi kutuongoza kutoka katika hali pamoja na kwa kitu kimoja, na ndio maana tumeweza kupata katika ubingwa huu. Na kupata katika ubingwa huu naamini sio rahisi, ni jambo gumu sana. Lakini napenda kuwapa hongera na timu zingine ambazo tuko tumejumuika nao katika ligi. Naamini sio timu mbaya, ni timu nzuri tu zingine. Naamini kwamba na sisi ni bahati yetu katika kupata ubingwa. Naamini Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, kama sijapata sisi, Mwenyezi Mungu atajalia na wao watapata vile vile.
Kuna watu wanasema Yanga mnabebwa, ni kweli wewe umeliona hili?
Kusema kweli hao ni timu mpinzani. Angekuwa amesema baba mshabiki wetu au sio wachezaji kama tunabebwa, basi ingekuwa ni swala ambalo linapitishwa. Lakini kwamba mshabiki ambao wa timu mpinzani ndio ambaye anasema hivyo, kwa kuwa saa nyingine mtu mwingine katika kushindana akubali kushindwa, ndio maana mtu mwingine inabidi amtoke maneno kama, lakini mimi nina imani wanaona kabisa uwezo wetu, na ninaamini katika kupata kuna kukosa, na ninaamini vile vile kwamba katika mpira kuna kukosea, bahati mbaya sisi wachezaji na marefa vile vile nao ni binadamu, hawawezi wakawa wanapatia mpaka ligi inaanza mpaka inakwisha.
Kaseke, ukitazama ligi ya Tanzania unafikiri vilabu nje ya Simba, Yanga na Azam vinaweza kutoa ubingwa ukilinganisha na maisha ambayo ulikuishi Mbeya City?
Mimi nachoweza kusema ubingwa haupo kwa ajili ya Simba na Yanga wala Azam. Mimi naamini timu inayojiandaa vizuri ndio hiyo inaweza kuchukua ubingwa.
Kipindi cha usajili kile Kaseke, ilisemekana kwamba wanakwenda Simba na Simba walikutumia nauli ya kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini mkataba na wao, lakini baadaye ukachipukia Yanga. Ilikuwaje kuwaje pale? Hebu tufunulie.
Yani nikusimulie jinsi ilivyokuwa. Itakuwa story ndefu bana. Kifupi tu. Jinsi ilivyokuwa, mimi kipindi niko Mbeya City, Simba ndo walianza kunitaka mimi msimu uliopita katikati. Baada ya hapo Simba nikawa nimekuja hapa tukawa hatujakubaliana. Nikawa nimerudi Mbeya. Sasa katika kipindi ambacho niko nafanya mazungumzo na Simba baada ya msimu kuisha, Yanga wakaingia kati. Kwa hiyo baada hapo mimi nikawa naangalia sehemu gani mimi naweza kwenda kuchukua maslahi yangu mazuri, nikaamua nije nichukue Yanga. Kwa hiyo kulikuwa na utofauti kati ya maslahi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nilikuja huku.
Yanga kwa maana waliweka mzigo mzuri zaidi,
Mimi nacheza mpira pesa. Niliangalia pesa kubwa, hiyo ndo nikaenda.
sio mpira mapenzi.
Sina mpira mapenzi mimi, popote nacheza.
Hao ni wachezaji wa Yanga wakizungumza na Karibu Dimbani, wakielezea furaha zao Wakielezea furaha zao baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mwaka 2015 2016. Na sasa twende tukamsikilize makamu wa rais wa klabu ya Yanga Clement Sanga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi ya kuwa mabingwa kwa mara nyingine. Lakini sisi kama Yanga na kama uongozi tunawashukuru wapenzi wote, wachezaji na benchi la ufundi kwa ushirikiano pamoja na vyombo vya habari kwa kweli katika kutoa hamasa kubwa kuona kuna hamasika ambayo imechangia sisi kwa mabingwa. Kiujumla niseme kitu kimoja, Yanga ni taasisi kubwa, kuna wapenzi wengi, kuna washabiki wengi, kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya. Ridhaa ikitokea na kama kuna fursa, fomu zitakapotoka tutapata uamuzi wa kuona kwamba kuna haja ya kufanya hivyo ama tuwape watu wengine waweze kufanya hivyo. Lakini mimi naamini Yanga, mshikamano ambao tumeujenga kuanzia hapo na kuuendeleza, naamini kiongozi yote atakayekuja anaweza akachukua na kusonga mbele kwa ajili ya Yanga.
Ni kusema kwamba bado hujaamua mustakabali wako ndani ya Yanga.
Sio kuamua, swala ni kwamba muda wake haujafika. Sasa hivi bado hata fomu za kuchukua fomu hazijafika. Sasa siwezi kuzungumza, kuna mambo mengi. Lakini mimi naamini kwamba tutapata nafasi ya kupata viongozi, kama ni mimi, kama ni watu wengine, kama ni sioni kama kuna tatizo lolote.
Naam, ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakati Yanga akikabidhiwa ubingwa wake, na huo unakuwa ni ubingwa wa 26 tangu kuanzishwa kwa ligi kuu ya Tanzania Bara.
Ikiwaka mulika, ikizimika papasa, na hata siku moja huwezi kuona nyumba ya udongo ikipigwa deki. Na hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Wanaume tumetakata, na hii inaonyesha kwamba iko tofauti kati ya tui la nazi na maziwa, na tofauti inaonekana hapa tukiwa tumekabidhiwa kikombe na muda si mrefu tunabadilika, tunakwenda kwenye medani za kimataifa.
Jamani, sisi target, unajua mimi nikwambia ni kitu nyinyi hamwezi kuniamini. Mimi leo ni hebu nitafuteni baada ya miezi minne mitano ijayo. Niulizeni hili swali. Mimi ninachoamini bingwa wa ligi kuu msimu huu anakuwa Simba Sports Club. Mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu.
Wambili ni wambili, wambili havai moja, na ikiwaka siku zote mulika, ikizimika papasa. Na wa kimataifa wameendelea kutakata. Sasa hii ni salamu tunazozitoa kwa wale ambao walikuwa wakitutazama. Mimi niwaambie, hii ndiyo Yanga. Lazima watu wajifunze kuona tofauti kati ya malaika na shetani. Wote wana nguvu, lakini nguvu za malaika ni tofauti na nguvu za shetani.
Unajua mimi nikwambia ni kitu nyinyi hamwezi kuniamini. Mimi leo ni hebu nitafuteni baada ya miezi minne mitano ijayo. Niulizeni hili swali. Mimi ninachoamini bingwa wa ligi kuu msimu huu anakuwa Simba Sports Club. Mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu.
Sisi tumedhihirisha kwa kupata kombe hili kwa mara 26 Tanzania. Tumeshika rekodi iliyotukuka, na hii ni rekodi ambayo ni zawadi tunawapa kwa Tanzania. Na nilisema iko siku nchi nzima itaishabikia Yanga. Sasa safari ndio imeanza. Tunapoingia kwenye msimu ujao, tunataka tunapomaliza mzunguko wa kwanza tu tukabidhiwe kombe letu, kwa sababu tunataka tumalize biashara. Na tunataka kufanya, tunataka kuonyesha Afrika, Tanzania na dunia kwamba Yanga ni ya kimataifa na itaendelea kubaki ya kimataifa. Lakini lingine la mwisho ni wapongeze wanachama, mashabiki, wanazi wa kutupwa wa Yanga, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mwenyekiti wetu Yusuf Manji. Lakini pia siku zote wa Tanzania tumekuwa na utamaduni mbaya wa kumsifia anayekimbia tu. Sasa mimi leo ngoja nimsifie aliyekuwa akitukimbiza, naye amefanya kazi nzuri. Asingetukimbiza vizuri, tusingeongeza kasi ya kukimbia vizuri zaidi. Sasa ametukimbiza vizuri, na ndio maana sisi tukaongeza kasi, tukakimbia vizuri zaidi, tukapata ubingwa. Na isiwe nongwa, ubingwa huu wa Yanga isiwe nongwa. Na nimalize kwa kusema kwamba tumemaliza ligi kwa kishindo. Sasa mimi niwaombe wenzangu wa Matopeni, msimu unaokuja wajipange, wajipange, maana hapa nilikuwa nafanya mazoezi ya kuongea. Msimu unaokuja ndo nitaanza kuongea rasmi. Huku nilikuwa niko kwenye probation, kwenye kipindi kile cha uangalizi. Sasa ajira rasmi inaanza msimu ujao wa ligi.
Jamani, sisi target, unajua mimi nikwambia ni kitu nyinyi hamwezi kuniamini. Mimi leo ni hebu nitafuteni baada ya miezi minne mitano ijayo. Niulizeni hili swali. Mimi ninachoamini bingwa wa ligi kuu msimu huu anakuwa Simba Sports Club. Mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu. Na naamini hivyo kwa sababu najua nini ambacho tumejiandaa.
Sasa kama itatokea mtu mwingine akaanza kuleta figisu figisu hizi za kuanza kutunyima mpango wetu wa ubingwa, mtu bwana.
Kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya Karibu Dimbani ya ubingwa wa Yanga. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Hemedi Bakari, tunasema hongera Dar es Salaam Young Africans. Naitwa Ahmed Ally.